Hello, mambo vipi? Mfaji yetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachilia video mpya uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Bana, katika pita pita zetu leo tumepita mitaa fulani hivi ya Kimara, mitaa Kimara mwisho hivi, tumekutana na mjomba hapa kama unavyoona hapo mbele. Kwa haraka haraka unaweza kumjaji vyovyote unavyohisi kumjaji, pengine ni muuni au ndio hivyo mwokota makopo. Behind the maisha yake huko kuna mambo mengi ambayo amekuwa amepitia, especially masuala ya hapa na pale. Alikuwa ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Na kusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua mengi mengi zaidi kumuhusu yeye. Bro, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Okay, tungependa kujua na faji yetu wangependa kujua hapa unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Juma Abdalla au Kilobo.
Mr. Kilobo. Before ya hii hali ambayo uko nayo sasa, kwanza kabisa tungependa uwafungukie hapa faji yetu wa Fety Media apate kujua safari yako mpaka kufikia hapa ulipo leo ni kipi ambacho kimesababisha.
Safari yangu mpaka niishie hapa, ndugu zangu wengi wamenitenga kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya ndio yameniaffect mimi mpaka ndugu zangu, familia yangu imenitenga. Hivi ninavyokuambia kwamba wazazi wangu wapo, ndugu zangu wapo, lakini nalala nje dago, nakota makopo kama hivi ndio nakula. Wamenitenga kwa sababu ya madawa.
Pengine tungependa kujua uliingiaje kwenye hayo utumizi wa madawa ya kulevya.
Madawa niliingia kwa marafiki tu kama hivi, ukienda tukipita pita unakuta wenzako wanatumia, bwana hii haina tatizo, piga mbili. Piga mbili, zile mbili mbili unazokugea zile ndio zimeniaffect mimi mpaka nikawa tena konka, kwa sababu madawa nimeanza kutumia toka mwaka 1991.
Kwa kipindi hicho ulikuwa na umri wa miaka, ulikuwa na umri gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 1972.
Kwa hiyo umeanza kuvuta mwaka gani?
91.
91.
Yeah.
So baada ya hapo yani baada ya kuanza kutumia hayo madawa, najua huwezi kuona nani leo infect kwa muda huo ambao umeanza kutumia. Ili kuchukua muda gani mpaka kuja kuitambua sasa, kwa hii hali mbona najiona siko kama mwanzo?
Effect iliyonichukua mimi kwamba naelewa kabisa ni tofauti nilivyokuwepo zamani na hivi sasa nilivyokuwepo, mpaka ndugu zangu wamenitenga. Na mimi ninachowasisitiza ndugu zangu, basi nipelekeni hata soba nipate msaada utakonipeleka soba, ambapo kuna soba sasa hivi, nikapate kuachana na haya mambo, msinitenge hivyo mpaka nalala nje wakati wazazi wangu yupo, wadogo zangu wapo, ndugu zangu wengi wapo hapa mjini.
Na pengine wewe ni mwenyeji wa mkoa gani au ndugu jamaa wote wako Dar es Salaam?
Mimi ni mwenyeji hapa hapa, mimi ni Mzalamu na Kimara, nimezaliwa Kimara mwisho hapa. Mamangu mzazi mpaka sasa hivi nakaa Kimara Suka, lakini hapa Kimara mwisho ndio tulipozaliwa na nimekulia hapa na mpaka sasa hivi niko hapa.
Vipi kwa upande wa ndugu?
Ndugu yupo mdogo wangu kuitwa Godi, Zeba, Tatu, Bahati, za Moyoni, wote wadogo zangu hao, lakini wote wamenitenga kutokana na masuala ya madawa.
Baada ya wewe kukutana na situation yote ya kuwa mraibu wa madawa ya kulevya, pengine hakuna hata mtu ambaye alikuwa ametokea, au wewe pengine ungejua labda kuna shirika fulani kama hivyo umesema Sober House kwa ajili ya watu ambao ni wamepata uraibu kutokana na masuala ya madawa. Ukujaribu pengine kutafuta mtu ambaye anaweza ku encourage wewe kupeleka sehemu fulani?
Nimejitahidi sana kuambia ambia ndugu zangu, jamaa zangu, majirani na wanaonijua mimi, lakini kila mtu namwambia, ananiambia ngoja ngoja, tutafanya mpango, tutafanya mpango, mpaka leo sijaona mpango wote.
Ni muda gani mpaka sasa umechukua tangu wewe uanze kuwaomba majirani, ndugu kwamba wakuwezeshe wewe kufika Sober House?
Yaani toka nianze kuambia hilo swala mpaka sasa hivi inafikia karibu miezi 6 sasa. Miezi 6 inaenda toka nianze kuambia kutokana na affect ninayoipata. Nimepigwa juzi hapo, napita na roba langu ili naokota makopo. Kumbe kuna wenzetu wakota makopo kama hao wana tabia akikuta chochote cha mtu anachukua. Sasa mimi badala nilipopita na roba langu, wale walioibiwa wakanichukulia kama mimi ndo nimechukua, wakaanza kunipiga. Nikamwambia bwana msinipige, angalieni kuna nini chenu. Wakaangalia humu ndani ya roba, hawajakuta kitu chao. Wakaniomba samahani, wakanigea shilingi 5,000. Wakaniambia bwana pole, kajitibie, samahani, kweli sio wewe. Alikuja dada mmoja kunitetea pale kwamba bwana sio huyu aliopita, ni mwingine ambaye mimi nilimuona. Lakini wakati huo tayari washanipiga, niko chini.
Kwa haraka haraka tungependa kujua, maana kila siku lazima mtu upate chakula ule, kwa upande wako ikoje?
Chakula ndugu yangu kwa kweli mpaka hapo unaponiona sasa hivi sijatia chochote mdomoni kutokana kama sijapata madawa yale kuvuta, basi hata ile update ya kula sina, na hata nguvu ya kutembea hivi kutafuta makopo haya sina.
Kuna mtu kuniambia leo kabla kuingia mtaani umepiga kwanza.
Yaani hapa nimetoka kuamka, unavyoniona hivi nilikuwa nimelala, sasa nikaona nijikokote hivyo hivyo nipate hata hela kidogo ili nikapate, ili nipate nguvu ndio nipate hata hela ya kula.
Kwa ina maana ni kama changamoto fulani ambayo unapitia wewe na unatamani kuiacha lakini huwezi kutokana na haya madawa.
Nahitaji sana kuiacha lakini sijapata mtu wa kunipeleka sober house ili niachane na mambo.
Pengine kuna siku umepita bila kutumia hiyo madawa na ukala chakula vizuri tu.
Hii siku ambayo labda niwe naumwa, na hata nikiumwa chakula hakipiti ndugu yangu mpaka upate madawa, asikuogope mtu. Hakipiti chakula chochote hata kama unaumwa vile vile mpaka upate madawa, hata kete moja tu uvute ndio upate kula.
Kwa tunavyojua mitaa haikosi wajumbe, haikosi pia serikali za mitaa. Pengine ukuchukua hatua yote kwenda labda kwa mjumbe au serikali za mitaa kwamba mimi nina shida yangu hii na hii na hii, natamani kutoka katika situation hii lakini nashindwa.
Hapana, bado sijafika. Labda wewe ndio unanishauri nipite sehemu hizo, lakini bado sijapita kwa mjumbe wala serikali ya mitaa.
Mimi kwa ushauri wangu ningekushauri ufanye hivyo, na pia ongea na wafuatiliaji wetu hapa Fety Media. Pengine una jambo gani ambalo ungependa kuwaomba wao, aidha ndo kama kusaidia kwenda sober house au kuna jambo lingine ambalo ungependa kushare na wao wajue wanakusaidiaje.
Sasa mimi nilikuwa naomba wanisaidie tu kunipeleka sober house ili niepukane na mambo ya madawa. Nawaomba ndugu zangu wote wananisikia hapa na wananiona, wanifanyie mpango wote tu ili niende soba, niachane na hii kitu.
Na pengine una namba za simu?
Kwa kweli simu sina.
Sasa wanakupataje? Pengine ungewapa direction kabisa kwamba napatikana mtaa fulani fulani, nyumba fulani, mjumbe fulani, ili iwe rahisi kukupata.
Simu naweza hata nikamtafuta jirani yangu karibu ambaye ananielewa, akanigia namba yake, hata nikatumia kwake.
Na pia basi tungependa kujua ile location ambayo labda ni wepesi kwa watu kukupata.
Kunipata mimi akija kimara mwisho tu hapa akaniulizia Kirobo kokote pale wananipata. Hata akija hadi wewe hapa kwenye duka la Nondo hapa akamuulizia Kirobo, basi ananipata vizuri tu.
Na pia una ushauri gani kwa vijana ambao wanakuwa niseme akili zao zinakuwa zinatekwa sana na marafiki, yani kwa wanamilikiwa, wanashikiwa akili na marafiki, au sometimes kutokana na ugumu wa maisha au situation ambazo wanakutana nazo zinawapelekea wao kuingia katika masuala ya madawa ya kulevya.
Yaani station inayoambia mimi kwamba wasijaribu kuingia kwenye kundi la madawa ya kulevya. Na wasii ndugu zangu wote, vijana wangu wote ambao hawajaingia kwenye kundi hilo, wasisubutu kuingia kwenye kundi hili, ni baya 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 kwelikweli. Mimi mwenyewe najuta kwa nini nimeingia kwenye kundi hili, mpaka familia inaniasi, ndugu zangu wote wananiasi kwa sababu ya kuingia kwenye hili kundi. Hili kundi halifai, yani halifai. Nawashauri wasiingie.
Na pia kuna baadhi ya watu wengine tunakuwa tunawaona, wengine ni watu maarufu na nini na nini, rumors sasa huwa zinasikikaga kwamba wao ili wapate vibe labda kufanya wakarekodi music na nini mpaka wapate hizo boost za madawa. Na pia wanawaambieje?
Mimi nawaambia wasifanye hivyo, achane na madawa, waangalie tu sehemu nyingine za kufanya kuliko ni kuingia kwenye madawa ya kulevya. Hayafai madawa. Madawa hayafai, hayafai. Mimi mwenyewe najuta na napiga vita, na hata nikimwona na waoga mara nyingi nawaambia hadi vijana wengine ambao hawatumii kwamba bwana, jitahidini ndugu zangu, msiingie kwenye hili kundi ambalo kaka yenu nipo.
Na wao kwa muda huo wanawaambia hivyo, kwa the way wanavyokuona wanakuchukuliaje?
Wananishauri, wananikubali, wananiambia kweli kaka mkubwa, unatuambia jambo la maana, hatutaingia. Na mimi nawaambia msiingie, sema mnanikubalia tu kwa ushauri wangu na kugeeni. Mimi ndugu yenu nishaathirika na hiki.
Na hujakutana na mtu pengine ambaye kwa the way ulivyo anaona huyu bro kwa nini tukataza tusiingie katika madawa wakati anatumia?
Hapana, sijakutana nayo hiyo. Ila kuna kijana mmoja tulimwambia, akaniambia mbona wewe unatumia? Nikamwambia hapana, mimi najuta kwa nini nimeingia kwenye hili kundi na mpaka sasa hivi nataabika hivi na mpaka familia inanitenga.
Ushauri gani kwa serikali, kwa wafuatiliaji wetu kwa ujumla hapo? Shauri serikali chochote ambacho unaona maybe ni njia ambayo itapunguza angalau Masuala ya mateja na masuala ya expression, masuala ya madawa hapa nchini.
Mimi nashauri serikali idhibiti tu, ijitahidi idhibiti ya mambo asipate kuingia hapa Tanzania, kidogo itakuwa nafuu, lakini kama isipodhibiti kivile madawa yanazidi kuingia tu, na ndio maana yanazidi kuwepo.
Na pengine tunaona mchango mkubwa unatoka mtaani, kwa sababu tunaweza tukajua mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kuuza hivyo vitu mtaani kwetu, lakini tunakuwa tunaficha. Huoni kama kwa upande wetu na sisi tunahitajika tuwe care kwa mitaa yetu kujua kile ambacho kinachukua kinaendelea?
Ndio watu wanaouza mtaani hapa sio kama wanakaa hapa, wanakuja tu wanatoka huko, wala wakai hapa, wanafanya biashara yao juu kwa juu tu barabarani, unakutana naye anakugea, hujui hata anapokaa, anaondoka zake.
Inakuwa vipi kumtambua kwa wewe ambaye, maana ni siku tuseme kama ni siku ya kwanza mnakutana, unamjuaje kama ni muuzaji wa hivi vitu?
Unamjua kwa sababu anajulikanika tu kama yule anauza na kila kitu. Wenzako anakwambia bwana fulani nenda kwa huyu yule, anaenda anachukua, anaondoka.
Kwa ni kama mnapewa direction kwamba nenda kwa mtu fulani utakutana naye sehemu fulani na fulani.
Ya. Yaani barabarani tu utamkuta stendi, unamfuata pale stendi anakugea.
Basi nishukuru kwa kuwa na wewe siku ya leo.
Haya ndugu yangu, na mimi nashukuru sana.
Okay, mfaji yetu wa Fety Media, natumai umeyasikia yote ambayo amezungumza. Wewe kijana, wewe Mtanzania na usiye Mtanzania, unaona infect za kutumia masuala madawa ya kulevya. Alikuwa anakwambia hapo mwanzo alikuwa ni mtu ambaye yuko kawaida tu, lakini kutokana na ushawishi wa marafiki ikampelekea yeye kuingia kwenye hii uraibu wa madawa ya kulevya. Anatamani kutoka lakini hajui anatokaje. Familia, ndugu, majirani wote wamemtenga. Hana msaada wowote, na msaada wake mkubwa naomba yeye ni kusaidiwa kupelekwa sober house. Aidha una mchango wote ambao ungependa kunaniliu, amekuelekeza kwamba ufika hapa Kimara Mwisho, ukimuulizia Kiloba unampata vivyo kabisa. Na pia tutaweka namba ya rafiki yake, jirani yake hapo ambayo utaiona, utajua unamsaidieje mtazamo mwenzetu ili apate kutokana na hii hali yuko nao sasa. Unamuona yuko na fuko pale, anakwambia juzi ametoka anajitafutia 200 300 ili apate kula, lakini watu kwa the way anavyoonekana wakajua bani mwizi au ni vipi, wakampiga mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni wasi ofa yetu tuwe na moyo wa kusaidia watu kama hawa ambao